Poa, mambo yanaendaje?
Ndiyo, salama.
Na maisha ya chuo yanaendaje hapa?
Nashukuru Mungu yanasonga.
Na sawa, hivi unaitwa nani?
Naitwa Liza.
Ah, Liza. Mimi naitwa Lucas.
Nimefurahi kutambua.
Ah, hata mimi pia nimefurahi kukujua. Kwa hiyo ningependa tujuane zaidi kama utojali.
Unasoma kozi gani?
Ah, mimi nipo education. Eh, wewe kozi gani?
COD.
Ah, unasoma COD. Hongera, kozi nzuri hiyo. Na mitihani imeendaje?
Asante. Tumetoboa.
Ah, imeenda.
Mm.
Basi jambo jema kama mitihani imeenda. Kozi wewe kivipi?
Nimetoboa.
Na unaishi hostel au umepanga labda?
Nakaa hostel.
Ah, sawa. Mimi nakaa maeneo ya Tungi nimepanga. Sawa. Sawa. Nakaa Tungi pale. Kwa hiyo karibu sana. Lakini usione kama vile nimekuja kukaa na wewe hapa kwamba ndo mwanzo wa kukuona. Kuaga na kuona mara nyingi. Sema mpaka leo nimeamua kuja na kuongea na wewe it means kwamba kuna jambo, si ndio? Kiukweli kwanza dada yangu mimi nimetokea sana kuvutiwa na wewe. Maana ni muda mrefu sana nilikuwa nikikuchunguza. Nimegundua kwamba wewe ni mtu sahihi sana. Ndio maana nimetaka tufahamiane kama utujali. Ona lionaje hilo swala?
Kwa upande wangu haipo sahihi.
Kwa nini?
Sio muda sahihi wa mimi kuwa na mtu.
Haya mambo hayahitaji muda.
Kwa upande wako wewe unaona wewe unasema upo tayari. Kwa mimi hapa naona bado sija.
Hakuna mtu ambaye ana utayari katika mapenzi. Sema utayari unatokea pale ambapo mtu anampenda mtu. Kwa hiyo kama mimi utayari wangu umetokea baada ya mimi kukupenda wewe. Kikweli nimetokea sana kukupenda wewe. Na nahitaji kuwa na wewe kama utojali. Endapo utanikataa najihisi sana unyonge sababu nishakupenda. Sababu nimechunguza sana tabia zako na nimehisi kwamba unaendana na mimi. Ndio maana nimekufuata. Akili zangu, moyo wangu umetuma nikwambie kwamba nakupenda sana. Kwa hiyo naomba niwe na wewe kama utojali.
Nipe muda nifikirie.
Ah, kupa muda na mimi nimekuchunguza kwa muda mrefu, mbona inakuwa changamoto sana.
Sitochukua muda sana kufikiria.
Kwa nini ukafikiria? Kwani
Siwezi nikakurupuka kufanya uamuzi.
unajua wanawake wengi wa siku hizi huwa wana neno hilo kwamba nikakufikirie, na mimi sioni sababu hiyo. Kwani wewe akili zako za sasa, labda jibu utakalonipa sasa hivi na la baadaye la utofauti gani?
Kufanya uamuzi kwa kukurupuka sio sahihi. Unaweza ukaharibu maisha yako.
Ah, ndio maana nikakwambia kwanza, mimi nataka uniamini kwamba na
Sijakataa, nalitambua hilo na kuelewa, ila na mimi unatakiwa kunielewa pia.
unajua sasa hivi tunaelekea kwenye UE, si ndio? Kwa hiyo mimi ni muda mrefu sana nilikuwa na mawazo kwamba lini utanielewa na lini utanipa nafasi ya kuwa na wewe.
Ndiyo,
Kwa hiyo leo nimepata nafasi ya kukaa na wewe kama hivi, na ndio maana nataka unijibu leo leo ili moyo wangu una na uwe na amani pia.
usiwe na haraka, nitakujibu tu.
Sina haraka, ila nahitaji furaha moyo wangu, furaha ya moyo wangu.
Utapata, wala usijali.
Sasa
Usiwe na haraka. Mambo mazuri huwa siku zote hayatakagi haraka.
sawa, ni mambo mazuri, ila hitaji la moyo wangu waga napenda liendane na muda sahihi. Kama sasa hivi naelekea kwenye hii, sitaki mawazo mengine, nataka niwe na wewe kabisa, naelewa kabisa na mpenzi wangu ninayempenda, kama nilivyotoka kukwambia, ila nakuahidi nitakufanya kwa thamani sana kwangu, maana usizani na kudanganya, ni kweli nakupenda sana, naomba niwe na wewe.
Kilichokuvutia ni vitu, unapenda mwanamke wa aina gani?
Nimevutiwa na napenda mwanamke anayejiheshimu, mstaarabu, mpole, mcheshi, hivyo tu.
Mi ni mkorofi sasa, sidhani kama yani hapo moja ya sifa ishapotea.
Na unajua ukorofi wako sio tatizo la mimi kukupenda. Moyo ukishakupenda nitakubaliana na wewe kuishi na wewe katika kila namna katika maisha ya mapenzi. Kwa mimi naahidi nitakubadilisha kuwa mpole na utakuwa mwerevu na tutapendana. I promise you.
Nakupenda.
Kweli, asante sana.